Sekereboshata. Nakataa ndoto zote chafu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sekereboshata sekipapa sekerebosha, pepo mchafu toka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu, asante kwa kutenda. Seke. Asante Yesu. Mungu niongoze katika jina lako Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Nisamehe, nakuomba nisamehe, nisamehe, na huruma nione. Mara ngapi nakukosea Mungu wangu, mara ngapi wanisamehe, mara ngapi ninapotea Mungu wangu, wanitafuta njia nirejee. Wakati mwingine natenda dhambi kwa makusudi, nikijua kuwa ninakukosea. Wakati mwingine natenda dhambi kwa utashi wangu, nikijua kuwa nakukosea Mungu wewe.
Hello, mambo? Salama. Samani kaka,
Ndio nawachekesha.
unaweza kuwa na nafasi? Naomba tuongee, tuonane sehemu hivi tuongee. Hapana, nina mazungumzo tu na wewe kidogo. Naomba uje hapa kwangu. Okay, sawa, nakusubiri. Asante. Haya, baadaye.
Hodi.
Karibu. Karibu sana kaka.
Asante, habari yako?
Salama, mambo?
Poa, mambo vipi?
Karibu kiti.
Okay.
Nashukuru sana kwa kuja.
Ndio.
Asante sana.
Ndio. Ongea haraka besti, nina kazi nyingi sana za kufanya.
Naomba samahani kwa yote niliyoyafanya juu ya familia yenu. Pia naomba niombee msamaha kwa mtumishi.
Sawa, nimekusamehe na ndio maana niko hapa.
Asante sana. Pia niko na jambo nataka unisaidie.
Ndio.
Mimi nampenda sana mtumishi.
Wewe, hivi nyinyi wadada wa Bongo mna nini lakini? Yule chakula, wewe naye unampenda.
Jamani, mi kosa langu ni kumpenda mtumishi, na yule wa chakula ni nani?
Habarini wadada wazuri.
Salama, mambo.
Poa. Unajua Mungu anawapenda na anapenda mumtumikie.
Tushaelewa kwamba sisi Mungu anatupenda. Tena alitupenda muda tu. Sasa wewe kutoka huko kuzunguka kuzunguka ukaja kwetu sisi. Alikwambia ujue hapa ni nani?
Naelewa ni kweli Mungu amewapenda, lakini tambueni kwamba Mungu kusudi lake sisi wanadamu ni kuja kumtumikia, na sasa nyewe vijana.
Alafu wewe mbona Kama ufanani na uchungaji. Hivyo ni mchungaji kweli? Au wewe ndio yule mchungaji ambaye mchungaji unakuwa na kondoo wake ndio wewe?
Shoga yangu kwanza unatukatisha stori zetu. Hamna mchungaji hapa. Unaona unavyoona kuna mchungaji hapa? Ametukatisha stori zetu. Kwanza twende kwa huyo Mama Fatuma. Tukamwambia apike chakula kwa ajili ya watoto.
Watu wanaangamia kwa kukosa maarifa kweli.
Du, hivi anachokiongea mdogo wake ni sahihi kweli? Kuna mwingine anampenda mtumishi? Hivi atakuwa ni nani? Au ndo yule mchawi asiyekuwa na haya? Na simuogopi. Ngoja nikajiandae nikampashe, asinitishe bwana na huo uchawi wake.
Bwana Yesu asifiwe kijana.
Amina mchungaji.
Unajua Mungu anapenda kijana na miongoni mwa kijana ni wewe, kwa anapenda umtumikie.
Sawa, sema nini mchungaji? Yaani hapa na siku 3 sijalala. Yaani hapo unaendelea kunichanganya tu.
Shida nini ndugu yangu? Huna chumba au we ni mgeni Bongo hii?
Mimi nili mgeni hapa mjini. Hii namtafuta ndugu yangu mjini. Alafu anasema alishakuwa mwizi. Hapo ndo nachoka.
Okay, sawa. Mimi kama mtumishi wa Mungu nitakusaidia. Nitaenda na wewe nyumbani kwangu, pia nitakusaidia kumtafuta ndugu yako mjini.
Kumbe mamwema bado yapo. Asante sana mchungaji.
Basi sawa, tuondoke.
We mwanamke mchawi.
He? Mbona tabila hodi shogangu?
Shoga yako nani mwanga mkubwa wewe, kazi kujipeleka kwa mtumishi, mara chakula mara nini. Hivi unafikiri ndio utampata mtumishi?
Njoo taratibu dada, uko kwenye himaya, fanya chochote nitakacho.
Hey! Sikuogopi dada wewe, na nitamwambia mtumishi kuwa wewe ni mchawi.
Jaribu uone kibwenge ndio utakavyojua kwa nini maji na mafuta havikai pamoja.
Achana na mtumishi wangu, full stop.
Hivi huyu Jackie anataka nini kwangu? Mbona ananikoromea? Akisubutu tu namgeuza bubu, hasiongee kitu chochote. Mbona ananitafuta ubaya huyu wakati mimi sitaki nimtendee? Mtumishi kamshinda huko, hasira zake anazileta kwangu. Aniache nile kuku kwa mrija. Mtumishi si amemshindwa? Sisi ndio mafisi.
Da. Hivi Jackie wa kunifanyia hivi? Mimi nidhani ananipenda mimi, kumbe brother. Hivi huyu brother anawapa nini? Mbona hao watoto wanamshubukia sana? Jackie nakupenda.
Sasa nalia nini wakati hata kumwambia sijamwambia bado? Inaumiza sana kiukweli. Ila haya mapenzi wanaosemaga ni uchizi, leo nimegundua ni kweli. Hata kumwambia sijamwambia, nishakuwa chizi. Okay, anyway.
Dogo, vipi, mbona kilio tena?
Ndo, shikamoo.
Marahaba.
Ni mdudu tu aliniingia kwenye macho, labda naomba nipulize kidogo.
Du, pole sana.
Mayo. Yaani ndi mwanamume unaliza na limdudu. Ah, kweli mwanamume ya daa.
Brother, tena huyu mlugaluga mmemtoa wapi?
Usijali, huyu anamtafuta ndugu yake, kwa hiyo usijali, nitakueleza kila kitu.
Brother, angalia watu wengine wasio kuamini kabisa.
Mimi nimekuja kwa mtumishi hapa, sio kwako. Usinileteletee mdomo hilo.
Alafu sikiliza ndugu yangu, usiniletee kibesi, nitakutimua.
Hey, jamani, hebu nyamazeni.
Hii bebe.
Huyu Ngosha tutakuwa naye hapa kwa muda, kwa usijali.
Angalia bwana bro, hao watu wengine jau kabisa.
Usijali.
Jau nani wewe? Jau mwenyewe.
Wewe.
Kwa mtumishi hapa nimekuja.
Basi jamani, nyamazeni wote, amani ya Bwana iwe nanyi. Ngosha, karibu sana. Hapa ndo nyumbani kwangu. Dogo, niko huko.
Unaniangalia nini?
Oya babu, kausha, usiniangalie kabisa kwanza.
Du, huyu mdogo wangu atakuwa na shida gani? Maana siku mbili tatu hizi simuelewielewi, mara analia, mara anakaa na mawazo mengi, hayuko sawa kabisa. Au mapenzi tayari yashaanza kumchanganya. Maana hii bongo ni hatari sana. Du, Mungu naomba umlinde mdogo wangu, mwepushie na mabaya yote, maana anakoelekea wewe ndo unajua, lakini baya lolote lisimkute. Amen.
Ah, watoto wakali. Mambo
Poa, mambo
Poa, vipi?
wazima?
wazima.
Ah, nyie mbona wakali, afu hivi vitu vyangu kabisa hivi.
Umesema?
Nyie wa wapi nyie, mbona kama ile mnaleta zeshe?
Una ishu, una hela.
Kwani unataka bei gani? Mbona kama unaniletea mambo ya nili?
Huna hela, hata nikutajia bei gani kwanza huna hela.
Wewe taja bei gani?
Huna hela.
Alafu mtoto sikiliza.
Swaga zako za kishamba.
Sisi hapa ni wakubwa, sawa?
Eh.
Alafu mimi hapa unavyoniona naweza nikakuza mara hizi.
Kwanza tuondoke zetu, naona anatuchanganya.
Wewe nini na wewe?
Huna hela.
Wewe nini?
Huna hela.
Unataka bei gani?
Wewe huna hela.
Shamba wewe.
Hodi.
Hi? Yaani mdada inanifuata hadi kwa mchungaji.
He, makubwa. We mlugaluga hadi hapa. Haya, unafanyaje hapa?
Mbona mnanipenda kuniita lirugaruga?
Tatizo lako wewe, sio mwelewa. Ehe, mchungaji yuko wapi?
Kamchungaji kama ndani bana nikaite.
Ya, nitie.
Kachungaji. Kachungaji.
Wachungaji.
Mosha vipi? Mbona makelele?
Juzi
Mosha vipi? Mbona makelele?
ongea na hili dada nakutafuta.
Mtumishi, niombee na kufa mimi. Niombee.
Hapana kaka, hii si sawa.